Ni ngumu kuamini kinachoendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu sasa hivi, lakini ukweli ndo huu sasa, ishatokea, hakuna namna tena. Zuchu katika hali isiyo ya kawaida ameshare post yake akimtakia birthday mume wake anayemwita danga lake, mshikaji wake Diamond Platnumz kwenye Instagram page. Zuchu anaandika maneno mengi sana, na maneno haya yanakuja once ambapo sasa hivi kumekuwa na rumors hapa na pale, bwana Diamond inawezekana pengine ana mwanamke huyu, ana mwanamke huyu, lakini what a story still Zuchu namuona yuko pale na anaendelea kumng'ang'ania Diamond kama hajasikia chochote ama kama hakuna kitu ambacho kinaendelea. And that's why nadhani kuna wakati ndio ilikuwa sababu sasa ilipelekea watu kumwita Zuchu king'ang'a, kwa sababu akitaka jambo lake hakuna wa kumtoa. Na kwa hiki ambacho amekifanya Zuchu, nakuja kusimulia ni kitu gani alichokifanya Zuchu. Mimi personally namtazama kama ni inspiration ya wasichana wengi, yani wanawake wengi wanapaswa kuwa kama Zuchu. Wanawake wote, sio wengi, naomba tu nitumie hili neno, wanawake wote wanapaswa kuwa kama Zuchu na kumtazama Zuchu as mfano wa mtu ambaye yupo kwenye ndoa ama sio kwenye ndoa, hata yule ambaye bado hajaingia kwenye ndoa ameanza process za uchumba, kwa sababu sote tunafahamu hiki ambacho Zuchu anakifanya kumng'ang'ania Diamond haijaanza leo wakati ambapo tumetangaziwa ndoa. Ilianza muda mrefu since wana date kwa siri siri mpaka sasa hivi. So finally wameoana kama ambavyo taarifa zimesambaa. I don't know kama kuna ukweli wowote kwa sababu tunafahamu issues za trending na nini zinavyokuwa, lakini what I believe watu hawa wamefunga ndoa. Sasa hivi tayari ndoa imefungwa. Zuchu hata mumwambie kitu gani, yeye anakuja na kauli ya mume wangu, mume wangu, mume aachwi. Na kwenye post yake ambaye ameishare hivi punde, nikasema nitakuja kukuambia na nipate pia maoni yako wewe. Wewe unaonaje kwenye hili? Zuchu kupitia Instagram, na ikumbukwe leo ni birthday ya Diamond Platnumz, anatimiza miaka 36 ya kuzaliwa kwake. Zuchu ameandika, leo kazaliwa kiboko yangu, bosi wangu, hero wangu, mentor wangu, msimamizi wangu, danga langu, last say wangu, mchuchu wangu, boyfriend, mume wangu. Hayo ni maneno ya Zuchu anayeandika kupitia Instagram page. Akaendelea mbele akawa ameandika tena hapa akasema, as I promise to hit your head up and get your last nerve forever, I also want to wish you a happy birthday my shmugam. Ishmugam sijui ni kitu gani. Akasema hii ni fildunia wal ahera. Kwa hiyo we jiandae kisaikolojia. Hii fildunia wal ahera bila shaka ni maisha ya kidunia pamoja na huko kesho ya ahera. Kwa watu ndugu zangu ambao wana nani vizuri mambo ya dini watakuwa wananielewa ama mnaweza mkanirekebisha hapa. Akasema mume wangu, enjoy your day, huku ukikumbuka kuwa you are the god, yani wewe ni mtu bora wa muda wote, mwanamuziki bora wa muda wote. And oh, I remembered, please return my gift, you already have me, so you really don't need any. Akamtagi pale Diamond Platnumz. Umeona bwana, anamsifia hapo, anamwaga maua yake, mtoto wa kike anajimaliza kweli kweli. You are the god, you are the god. Anasema god ni greatest of all time, hasa hasa kwenye eneo la masuala ya kimuziki. Wasanii wengi wamekuwa wakitumia neno hilo God, greatest of all time, kutoka kwenye ardhi hii ya Tanzania. So amemwambia mambo mengi hapo, umeona bwana, mambo ya zawadi na vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku Zuchu ameendelea kuonekana bado yuko na Diamond na anampenda kweli kweli. Diamond akajibu akasema, usingizi wangu, this man here loves you so much, na kopa nyingi pamoja na emoji ya moyo pale ikawekwa. Siku kadhaa nyuma zilizopita, Diamond amehusishwa na skendo za kuwa na mtoto, wengine wanasema ujauzito. Obvious ni mtoto kwa sababu kama ni ujauzito sasa hivi hatuoni kwa mtangazaji wa Wasafi FM Aaliyah. Sote tunafahamu mwanzo kabisa wa mambo yote haya kulikuwa na stori za namna hiyo kuhusishwa kwa Aaliyah pamoja na Diamond, na hata wakati ambako of course hivi vitu kabla havijaanza inaelezwa kwamba Aaliyah ndo alianza kutoka na Diamond kabla hata ya Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ni kama vile alienda kupokonya hivi penzi la Aaliyah kwa Diamond. Sasa hivi karibuni kulikuwa na stories za, kulikuwa na ukimya by the way wa Aaliyah kutofanya kazi kwenye media, lakini vile vile hata kuonekana hakuwa anaonekana. So kuna tetesi za kwamba inawezekana Aaliyah akawa na mtoto na mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz. Lakini vile vile inaenda mbali zaidi, inaelezwa inawezekana Diamond Platnumz amemuoa Aaliyah kuwa mke wa pili. Yaani mke wa kwanza Zuchu, lakini mke wa pili ni Aaliyah. Penzi la Diamond na Aaliyah since waliporipotiwa kuachana limekuwa la low key sana. Kwa mujibu wa maelezo ya watu, wanasema kwamba hawa watu bwana bado wanaendelea, lakini hawaweki vitu vyao public. Sasa imagine, nilikuwa na connect hiyo ili uone namna gani na unielewe kwa nini nawataka wanawake wote, wasichana wote, sio tu kwa rika hili la Zuchu, bali hata wanawake wengine wawe waige mfano huu wa kumholdi mtu. Na sijui kama ataifanya hivyo mpaka lini, kwa sababu skendo za Aaliyah zipo, lakini Zuchu anasema mimi niko hapo na Diamond Platnumz. Okay, video ya Msumari ama wimbo wa Msumari ikawa imetoka. Sote tunafahamu story ambazo zimekuwa zikiendelea hapa kati ya Diamond pamoja na binti yule Rara ambaye ametokea kwenye video zaidi ya mara moja. Ameshoot video ya Tapita, lakini bado haitoshi, Diamond amemweka tena kwenye video hii ya Msumari. Stories zimeendelea kuwa generated. Watu wanasema kwamba pia Diamond huyu bwana ni mpenzi wake, anamla kimya kimya, kama ambavyo imeonekana character ya dada mwenyewe. Dada sio mtu wa makelele, sio mtu wa ngebe nyingi, kwa hiyo ni rahisi hata Diamond kutoka naye kwa sababu hamuharibii chochote kuliko hawa ambao wangetoka nao wangeanza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo pengine angeleta shida kwenye ndoa yake ama kwenye mahusiano ya Zuchu, ambaye ndo ametambulishwa hapo mbele rasmi na mtu halali kwenye page na of course kwenye maisha yote ya Diamond Platnumz. So zimehusishwa vitu vya namna hiyo, lakini vile vile hata ukiangalia video zile kwa kweli zinafikirisha sana. Hakuna mtu ambaye amethibitisha moja kwa moja kwamba Diamond na Zuchu, I mean Diamond pamoja na Rara ni wapenzi, lakini wanasema ile kusoma haujui, hata picha hauoni. Hiki ndicho ambacho tunakiona kati ya Diamond pamoja na Rara. Zuchu haya yote yeye hayasikii, kaziba masikio. Diamond ni mume wake na anamwagia sifa nyingi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii inatufundisha kitu gani hasa kwenye mahusiano, hasa kwenye tasnia ya muziki? Nategemea kupata komenti zako hapo chini ukiniandikia kupitia Upupu Podcast. Wewe unaonaje kwenye hili? Zuchu anachofanya ni kitu sahihi kumng'ang'ania mwanaume ambaye kila mmoja amekuwa akimpigia kelele, ambaye ni Diamond Platnumz, na karakta yake wote tunaijua since ameanza muziki mpaka hivi leo. Ina afya kwa Zuchu, ina afya kwa Diamond kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea. Je, ina faida kwenye muziki wa Diamond? Na ukiniuliza hiyo, mimi nitakwambia ndio, hasa hasa kwenye masuala ya kimahusiano. Diamond amekuwa ni mtu wa drama kwenye mambo ya kimapenzi since anaanza muziki wake. Hii nitakuja kuichambua kwa urefu zaidi siku ya Jumamosi na Jumapili kwenye uchambuzi rasmi wa Dr. Upupu, na nitakuja kuelezea mambo mengi yaliokuwa yanaendelea kwenye muziki. But leo nikasema tuje hapa tuzungumze na tuone hiki ambacho kinazungumzwa. Mtazamo wako ni upi kwenye haya ambayo yanaendelea? Usisahau kuniandikia hapo chini. Usisahau pia kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya Upupu Podcast. Mimi naitwa Dr. Upupu.